Subhanallah. Basi watafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna, ikawa wamekimbilia majani ya peponi. Sasa wanaanza kujifunika, maana ndo tupu zao ziko wazi. Na kwa hakika Adam hakuwahi kushuhudia utupu wa Bibi Hawa, wala Hawa hakuwahi kushuhudia utupu wa Nabii Adam. Sasa ikawa kila mmoja anakimbia kwa kutahayari kwa ile heshima yake kwenda kuihifadhi. Mwenyezi Mungu akawaita, wanadahuma rabbuhuma, Mungu akawaita wote wawili, Adam na mke wake Hawa. Alam anhakuma an tilkuma shajara, sikukukatazeni na ule mti, sikukwambieni msiukaribie, sikukwambieni msisogee pale kula matunda yake. Wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, na nikakwambieni kabisa huyu shetani ni adui yenu wa bayana, yani waziwazi wazi, hana mapenzi na nyinyi huyu. Nimekwambieni Adam. Kwa nini Adam hukunisikiliza? Kwa nini hukufuata nililokwambia? Adam akaona anagombwa na Mola wake. Njoo katika Suratul Baqara usikilize Nabii Adam alichokifanya baada ya kuona Mwenyezi Mungu ameghadhibika, amekasirika na kile alichokifanya Nabii Adam. Sikiliza hizi aya. Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi وقلنا اهبطوا منها بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Adam akakuta maneno kwa Mola wake, akaona aende kwa Mola wake kutubu. Sikiliza sasa maneno aliyoyakuta. Ulama ulmustanbitina wanatuelezea kwamba Nabii Adam aliyakuta maneno haya. Alikwenda kwa Mwenyezi Mungu Nabii Adam mutadarri, mnyenyekevu kweli kweli, yasuddu ra'sahu khashi'an, anakwenda kwa Allah anamwambia, ya Rabbi, sikiliza vizuri ya maneno, ewe Mola wangu, wa bihaqi Muhammad, na kwa haki ya huyu Muhammad, as'aluka an taghfira li, na kuomba Mola wangu nisamehe. Kwa haki ya Muhammad na kuomba nisamehe. Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu min ba'd, unamjuaje wewe Muhammad wala sijamuumba? Yasalu wa huwa ya'lam, anauliza Mwenyezi Mungu wakati anajua. Unamjuaje Muhammad wakati sijamuumba? Nabii Adam akamwambia Mola wake, ya Rabb, lamma khalaqtani wa nafakhta fiyya min ruhi rafa'tu ra'si wa ra'aytu fi qawa'id kursiyika maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fa'alimtu annaka lam tadhiffa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilayka. Ya Rabbi, uliponiumba mimi na ukanipa roho mimi, niliinua shingo yangu katika kiti chako cha enzi, kwenye miguu yake kiti hicho, faraaitu maktuban, nikaona pameandikwa la ilaha illa Allah, hakuna mola pasai kuabudiwa zaidi ya Allah, Muhammad Rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Faalimtu, nikatambua mimi Adam, annaka lam tadhiffa ismuka illa li shakhsin ahabbahu ilaika, wewe hutaliandamanisha jina lako ila kwa mtu unayempenda. Najua Muhammad ni kipenzi chako. As'aluka an taghfira li bihaqi Muhammad, na kuomba unisamehe kwa haki ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam, ya Adam, ewe Adam, laqad qulta haqqa wa nataqta sidqa, umesema kweli, ulichokisema ni kweli kabisa Adam. Falaula Muhammadin lama khalaqtuka walaula bihi lama ghafartuka, lau kama si huyu Muhammad hata nisingekuumba we Adam, Lakini kama pia si huyu Muhammad, usingenitaka msamaha kwa huyu haki ya Muhammad, nisingelikusamehe. Ndio akasema falaula Muhammadin lama ghafar, falaula Muhammadin lama khalaqtuka walau lam tastaghfira li bihaqi Muhammadin lama ghafartuka, lau usingelinitaka mimi msamaha kwa haki ya Muhammad nisingelikusamehe. Sallu ala Habib Mustafa. Mtume wetu nyota yake iko tokea dunia haijaanza, tokea Nabii Adamu alayhi salatu azka salam, hata viumbe bado hawajaumbwa. Mtume anatajwa mbele ya Mahkamatul Adli Ilahiyya, na Nabii Adam kataka msamaha kupitia haki ya Muhammad. Ingawa wako wanachuoni wengine hii hadithi wanaidhoofisha, wanasema hadha hadithun dhaif, hii hadithi ni dhaifu, la musnida la. Wamekataa hadithi hii, wanasema hii hadithi hakuna. Kweli mtu anaweza akatafuta msamaha kwa kupitia mtu fulani? Wako watu wanasema Mwenyezi Mungu hataki wakati kati. Wewe kama unataka kumuomba msamaha muombe moja kwa moja, usimweke wakati. Lakini kuna watu wengine wanatakhallus kwa sababu tu ya mambo fulani, sawa? Inatokezea mtu anachukua matendo yake kwa matendo yake yale, anatadarraa kwa Mwenyezi Mungu, ananyenyekea kwa matendo mazuri, ananyenyekea kwa sababu ya neema ya kuletewa mtume wetu Muhammad. Ala kulli hal, wako baadhi ya wanachuoni ambao wamekataa, lakini Ahmad al-Khalil hakukataa yeye ili hadithi hii, akaiorodhesha katika kitabu chake cha Siratun Nabawiyya, sira ya mitume waliopita. Basi Nabii Adam Mwenyezi Mungu akamsamehe, innahu huwa tawwabur rahim. Lakini lile tendo la kuendelea kubaki katika pepo halitaweza tena kuwa kwao. Nabii Adam akasema kumwambia Mola wake maneno haya, sikiliza katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu anasemaje? Qala rabbana, e Mola wetu wewe, inna dhalamna anfusana, sisi tumezidhulumu nafsi zetu, mimi na mke wangu tumezidhulumu nafsi zetu, ulitukataza tusifanye lakini tukafanya. Inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tumezidhulumu nafsi zetu, kama hukutusamehe na ukaturahamu, sisi tutakuwa katika watu tuliokula hasara. Nabii Adam anamwambia Mola wake maneno haya. Sheitani yeye huku ndo anapiga vigelegele, anashangilia, anashadidia kwamba hawa watu washapotea. Amefurahi sheitani kwa kile alichokifanya, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia sheitani, sheitani anamwambia Mwenyezi Mungu, la udhallilannahum jami'an, mimi nitawapoteza wote, hinama yatba'uni, katika muda watakaonifuata. Na Mwenyezi Mungu anasema wama ziltu aghfiru lahum, na mimi sitoacha kuwasamehe, madamu yarji'una ilayya, kwa muda wao wananirejea. Wakinirudia mimi nawasamehe, wewe wakija kwako watanikosea mimi, lakini wakirudi kwangu mimi wanataka msamaha, ninawasamehe wote, wote nawasamehe wakija kuniomba msamaha. Na Nabii Adam naye fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim, katubu madhambi yake Nabii Adam. Ingawa dhambi hili analihifadhi Nabii Adam mpaka siku ya Kiyama, atakuja kukataa kuwaombea watu shifa, akumbuke dhambi yake hii, awaambie watu ondokeni mbele yangu, mimi mwenyewe nafsi yangu sijui iko wapi kwa Mungu. Mungu kaniambia nisile tunda, nikaenda nikala katika mti ule alionikataza. Ondokeni mbele yangu, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Nuhu, nendeni kwa Nabii Nuhu, mimi si wa kukuombeni shifa. Nabii Adam anaikumbuka dhambi yake na anainegotiate na dhambi yake ile. Je, Allah alimsamehe kweli au Allah alimuondoshea njiani tu? Basi Nabii Adam akamwambia, sisi tumezidhulumu nafsi zetu, na sisi kama hukutusamehe ukaturehemu, tutakuwa katika watu tuliokula hasara sana katika maisha yetu sisi. Allah akamwambia, qala ihbitu minha, qala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, ondokeni katika ardhi, katika pepo yangu tokeni.
Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nendeni zenu ni ardhini huko huko ardhini mtakaa kwa muda mtakaokuwekeni na mtapata starehe ambazo zitakubabaisheni kidogo, lakini baadaye mtarudi kwangu mimi. Ndio Allah akasema tena, qala fiha tahyawna wa fiha tamutun, uko ardhini ninapokupelekeni huko sasa kuna mawili, mtaishi alafu mtakufa. Wa minha tukhrajun, na huko tutakutoeni ardhini. Kwa hiyo nendeni zenu ni huko ardhini, wewe na mke wako. Wakatolewa Nabii Adam pamoja na mke wake peponi. Qulna hbitu minha jamia, tokeni nyote kwa pamoja huko peponi. Fa imma yatiyannakum minni hudan fama tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nikikupelekeni huko ardhini sitakupelekeni bure, nitakuleteni hidaya, nitakuleteni uongofu. Uongofu huu mtu akiufuata atarudi zake peponi, lakini mtu akiacha kufuata huu atapata hasara kweli kweli. Ndio Allah akasema walladhina kafaru, mtu akikufuru akienda kinyume na ule uongofu wangu, wakadhabu, akakadhibisha aya zetu tutakazozileta, ulaika ashabun nar, hao watakuwa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun. Lakini wale watakaofuata uongofu wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na huzuni, maisha yao yatakuwa ni barda sakina siku ya kiyama wakirudi katika pepo yao. La tasma'u fiha laghiya, fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a wa namariqu, yani kule katika pepo kuna mambo mazuri ambayo Mungu ameendelea kuandalia. Ndio maana Imam al-Ghazali alikuwa anasema maneno yake, nahnu lasna sukanu al-ardhiya bal innama nahnu min ahli al-janna, sisi si katika watu wa ardhini, sisi ni watu wa peponi. Fa'malu, tendeni matendo mema, fa'malu yarji'u Allahu ilaykum fi jannatikum, muombeni Mwenyezi Mungu, fanyeni matendo mazuri, akurejesheni Mwenyezi Mungu katika pepo yake. Fa'malu sayarji'u Allahu, atakurejesheni Mwenyezi Mungu jannatikum, pepo yenu. Fanyeni matendo, Allah atakupelekeni kule katika pepo yake. Kwa hiyo sisi ni watu wa peponi hapa duniani, tumeletwa kwa sababu tu ya mtihani wa Adam. Kafeli kidogo, lakini sisi hatutaki kufeli. Sisi tufanye matendo yatakayotufaa baada ya kufa, na baada ya kufa itakuwa ni maisha ya pepo. Qala, Allah akasema, fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, huko ndo mtaishi, huko mtakufa pia, lakini huko pia tutakutoeni. Kwa hiyo hayo maisha nimekuumbieni ardhini, mtayapata. Ya bani Adam, ewe Adam wewe, anasema Mwenyezi Mungu, enyi watoto wa Adam. Sasa sikiliza maneno haya yanawajia wana wa Adamu wote, watoto wa Adamu wote, ujumbe wao. Ya bani Adam, ewe watoto wa Adam, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, nimekuteremshieni nguo ifiche tupu zenu. Nimekuteremshieni nguo ambayo nguo hiyo itakwenda kuficha tupu zenu. Yani tumeteremshiwa mavazi tuvae nguo, lakini ajabu utakuta watu wanatembea utupu. Qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, ifunike tupu zenu muwe mnahifadhika. Walibasu taqwa dhalika khair, lakini vazi la uchamungu hilo ndo vazi bora zaidi. Sio unavaa mavazi mazuri lakini vazi la uchamungu huna. Vaa vizuri lakini na vazi la uchamungu livae. Dhalika min ayati llah, hizo nguo kuvaa kwenu ni katika miujiza ya Allah, ni katika alama za uwepo wake Mwenyezi Mungu. La'allahum yadhakkarun, hii itakwenda kuwa mazingatio kwa watu ambao wana tabia ya kufikiria, ya kuzingatia, ya kuweka tadhkiri katika akili zao. Ya bani Adam, na ujumbe mwingine huu Mwenyezi Mungu kautoa, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, asiwafitinishe shetani kama alivyomfitinisha baba yenu Adam na mama yenu Hawa, tukawatoa katika pepo.
Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima, alisababisha mavazi yao mazuri walikuwa wamevishwa yakavuliwa, mwisho wakawa utupu, wakawapo katika pepo hali ya kuwa wako utupu. Innahu yarakum, huyu shaitani anakuoneni nyie, huwa wa qabiluhu, yeye pamoja na kabila lake, yani yeye pamoja na viumbe wenzake, yeye pamoja na mashaitani wenzake, min haithu la tarawnahum, lakini nyinyi hamwaoni hao mashaitani. Inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika tumewafanya mashaitani kuwa ni viongozi kwa watu wasiokuwa na imani. Watu wasiokuwa na imani wanaongozwa na shaitani, lakini watu waliokuwa na imani wanaongozwa na Allah pamoja na risala aliyoleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe kama ni auliya, kama ni katika dhurriya shayatin, ni katika wafuasi wa shaitani, basi inna shaitana huwa auliya, inna shayatina hum awliyaik, mashaitani watakuwa ndio viongozi wako, maana wewe ndio utakuwa unaongozwa na shaitani. Na Mwenyezi Mungu anasema vipi? Alam anhaakum, anasema Allah kuambia wanadamu, ya bani Adam, enyi wanadamu nyie, sikukwambieni, alam akul lakum, yani Mwenyezi Mungu anasema sikukwambieni kwamba msimwabudie, alla ta'budu shaitan, yani msimwabudie shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, kwamba yeye ni adui yenu mkubwa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an'buduni hadha siratun mustaqim, niabudieni mimi, hiyo ndio njia iliyokuwa nyofu. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Allah anasema sasa, wa idha fa'alu fahishatan qalu, hao watu awliya dhurriya shayatin wanaongozwa na shaitani, wanaongozwa na shaitani. Wa idha fa'alu fahishatan qalu, wakifanya vitendo vichafu huwa wanasema wajadna 'alaiha abaana, wajadna 'alaiha abaana wallahu amarna biha. Yani wanamsingizia mpaka Mungu, wanasema sisi tumewakuta wazee wetu wamefanya haya na Mungu katuamrisha sisi tufanye. Wako baadhi ya watu utamsikia mtu huyo Adam kakaribia mti ambao hakuambiwa tukaribie, ambao kaambiwa siukaribie, iwe sisi Adam kafanya, sisi tumekuwa nani ambao hatukufanya? Ndio Allah anasema wa idha fa'alu fahishatan, watu wakishakuwa wanafanya uchafu wao huko, qalu, wanaanza kusema maneno yao ya uchafu uchafu, wajadna alaiha abaana, tumewakuta baba zetu wamefanya haya, wallahu amarana biha, Mungu katuamrisha hivi. Watu hao wapo. Mtu anakaribia zinaa, mtu anasema alikaribia zinaa mcha Mungu fulani, mimi basi nisiwe. Subhanallah. Haya sio mambo ya kufanya. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mungu haamrishi uchafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mnamsemea Mwenyezi Mungu vitu ambavyo wala hamvijui, na hii inakuwa mtu inakwenda kumgharimu sana siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, tumwache Nabii Adam ametupwa zake ardhini pamoja na mke wake, na niache kisa hichi kwamba watatafutana. Nabii Adam ametupwa katika ardhi ya Hindi na mke wake ametupwa pale katika ardhi ya Jidda. Kwa hiyo watatafutana amatan, watatafutana yauman, ayaman, yani watatafutana kwa muda mwingi sana mpaka watakutana. Lini watakutana? Tujeni wiki ijayo ambapo Adam na Hawa watakapokutana, na sisi tutakuwa tunakutana nao biidhnillahi taala. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa katika wale ambao wakisikia kauli wanafuata wema na wakisikia kheri wanaifanyia kazi. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.